Mimi naitwa Jonas Lupondia Maila. Nilikuwa nasafiri kutoka Iboja kuelekea Nyamilangano. Nimetoka tu kadiri ya kupanda pale basi kutokea Iboja kuelekea maeneo, tumefika maeneo ya Kayenze, tukateremka tukakutana na Fuso ilikuwa inaelekea Kahama, sisi tunaenda Nyamilangano. Tukukutana ile gari tukaona kuna vijana kama wawili mbele walikuwa na baskeli. Ile gari basi na pamoja na ile Fuso, ule mwendo ulikuwa kama wa basi mkali kidogo, kwa baadaye njia ikamshinda gari ikaelekea kugonga mhama na kuanguka. Sehemu niliuma sana sana kichwani, nilipasuka kichwani na sehemu ya kwenye bega hapa mkono wa kushoto ndio niliumia kwenye bega mkono wa kushoto na kifua pale nilikuwa nimeanguka kianza kubana, kwa baadaye sasa hivi nimepata nafuu.
Kwa jina naitwa Kube Shinji. Kwa kweli ajali sikuiona vizuri kwa sababu nilikuwa siti ya nyuma. Na maana mimi nilijishtukia tu niko chini nachuruzika damu kichwani. Maeneo niliyoumia ni kichwani na mgongoni. Hali yangu sasa hivi inaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Dr. George Masasi, mganga mfawidhi wa hospitali ya manispaa ya Kahama. Jana mnamo majira ya saa 6 mchana tulipokea majeruhi 26 ambao walikuwa wametoka kutoka kwenye eneo la ajali, na kati yao walikuwa wanawake 8 na wanaume 18, na katika hao ni kwamba 8 waliruhusiwa, walifanikiwa kupata matibabu na kuruhusiwa jana hiyo, na 18 walilazwa wodini. Katika hao 18 mtoto alikuwa ni mmoja wa miaka 2.5 na watu wazima walikuwa 17. Lakini pia jana tulipokea miili mitatu ambayo ilitoka kwenye eneo la ajali na walifika wakiwa wameshafariki kabisa. Leo tumeamka na wagonjwa hao 18 na vipimo, baada ya kufanyika vipimo, wagonjwa 4 wamebainika kuwa na majeraha makubwa na hivyo wamepewa rufaa ya kwenda Bugando, hospitali ya Bugando Mwanza. Hao wengine wote waliobaki nadhani tutabaki nao kwa ajili ya matibabu na wanaendelea vizuri.
Nilipata taarifa kwanza ya ajali mbaya iliyotokea katika jimbo la Ushetu baada ya basi ambalo lilikuwa linatoka Kahama, manispaa ya Kahama kwenda Kaliua kupata ajali katika halmashauri ya Ushetu kwa jimbo la Ushetu. Kwa kweli hali ya wagonjwa na majeruhi inaendelea vizuri. Niendelee kuwashukuru sana madaktari wa manispaa ya Kahama, hasa wakiongozwa na ndugu yangu Masasi, manesi wote walioshiriki kuwahudumia wananchi hawa walio wengi wa jimbo la Ushetu. Niendelee kuwashukuru sana. Kwa kweli hali yao inaendelea vizuri, lakini pia niendelee kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha anawekeza fedha nyingi kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali kama hii ya manispaa ya Kahama, ambayo leo wagonjwa wetu, majeruhi wetu wameweza kupokelewa vizuri na kuweza kutibiwa vizuri. Lakini nishukuru sana mgodi wa Barrick Buzwagi pamoja na Kakola kwa kuweka vifaa vingi vya matibabu ambavyo wameweka hapa, ambao wananchi wetu sasa wamepata huduma nzuri, wamepata matibabu vizuri. Lakini niombe tu watu wa TANROADS katika mkoa wa Shinyanga waende wazungukie barabara zote za tika zilizoko katika mkoa wetu, katika majimbo yetu, waweke vibao na alama za barabarani, hasa kwenye kona kali na matuta kwa hizi barabara ambazo ziko TANROADS, lakini pia na maeneo ambayo barabara ni za TARURA. Nao TARURA wapite katika barabara zao, wazizungukie, waweke alama za barabarani, lakini pia waweke matuta kwenye maeneo ambayo ya karibu na wananchi na vibao kwenye kona na maeneo yote ambayo ni hatarishi kwa usafiri wetu, kwa wananchi wetu. Hii ni hatari sana, kwa sababu eneo lililotokea ajali ni eneo ambalo lina kona kali, lakini hakuna alama yoyote, lakini pia hakuna kituta lolote ambalo limewekwa pale. Kwa hiyo mimi niendelee kuomba meneja wa TANROADS mkoa wetu wa Shinyanga, lakini pia na meneja wa TARURA wazungukie hayo maeneo yote kuhakikisha wanaweka alama za barabarani na kuweka matuta maeneo ya makazi ya watu ili kuondoa ajali na kupoteza maisha ya wananchi wetu ambao ni nguvu kazi ya taifa hili.
Mimi naitwa Thomas Myonga, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama, mwenyekiti wa chama ambacho kinasimamia serikali ambayo iko kazini, kwa maana iko madarakani. Na leo nimefika hapa kuona majeruhi na wafiwa ambao jana ajali imetokea hapa, na tumefika kwenye hospitali ya Kahama, tumekuta kweli wanapata huduma stahiki, wenye unafuu wanapata unafuu, na niombe tu kwamba nimewaomba madaktari waongeze kasi ya kuwatibu na nimemtaka mbunge asimamie jambo hili vizuri Kuhakikisha wanapata huduma inayostahili, maana kazi yetu sisi tuliahidi kutoa huduma bora kwa Watanzania. Na bado nimeagiza hapa serikali hakikishe eneo lile ambalo linasababisha ajali nyingi na sadika kuna kona nyingi tena kali, wahakikishe TANROADS wanarekebisha hiyo barabara isiwe sababu ya kila siku kupoteza maisha ya watu. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa chama tunaagiza serikali yetu ikaliangalia vizuri. Bahati njema serikali yetu iko vizuri, waende waangalie utaratibu wa hiyo barabara, kama kona hiyo ni hatari iweze kuondolewa, wanyoshe barabara hiyo, kwa sababu ni eneo ambalo ni la pori, halihitajiki sana kuwa na kona hizo. Kwa namna hiyo niseme nawapongeza sana madaktari wilaya yetu ya Kahama kwenye hospitali jinsi na wauguzi jinsi ambavyo wameweza kushughulikia wagonjwa wetu, na niombe madereva wote wazingatie sheria za usalama barabarani, kwa sababu njia hiyo sio mara ya kwanza kupita. Wawe makini kwenye sehemu zote za hatari.